Yeye sijui alifanya aje. Na ilitoka hapa akifanya tu vizuri, sijui alikaa vibaya.
Hey, habari zenu?
Mzuri sana.
Habari za kazi?
Salama.
Kazi iko salama kabisa.
Nimepata kandarasi. Kuna mtu yeyote ambaye mnajua anahitaji kazi?
Watu wa kazi ni wengi madamu, huwezi maliza.
Nataka mtu mwaminifu ambaye namwamini. Sitaki mtu ambaye atanisumbua kwa kazi yangu.
Ndio, watu waaminifu wanapatikana.
Nikirudi, mtanieleza.
Sasa.
Neno linasema mitomo ya uongo ni chukizo kwa Bwana, bali watendao waaminifu ni furaha yake. Si Mungu pekee ambaye anajali watu kuwa waaminifu na wawe wa kuaminika. Biashara, shule na serikali, kila mmoja anahitaji watu wa kuaminika. Kwa hivyo, wewe unafikiria vijana watampendekeza nani?
Na Bobby?
Eti nani? Bobby ni mtu mwongo sana. Bobby si mtu ambaye anaweza aminika.
Ni kweli hatuwezi pendekeza mtu ambaye ataenda kutuharibia jina na pia aende haribu kazi.
Hii ni pointi mzuri sana. Kwa kweli, ukikaa na wale watu ambao wana mazoea ya kutokuwa waaminifu, ni rahisi sana hata wewe kuweza kuathirika na hiyo, na hii huenda ikaharibu jina lako.
Natumai ningeweza kumpendekeza Arnold. Ayaya, Arnold anahitaji kazi sana.
Ndiyo, Arnold anahitaji kazi. Lakini wewe huoni vile yeye hudanganyana darasani wakati mwalimu hayupo? Anaweza kudanganya wakati mkubwa hayupo.
Hata tuone hapa kuna Harold. Lakini Harold amezoea kuiba vitu ndogo ndogo. Hebu fikiria tumlete Harold hapa. Hapana. Tumekwisha wote, tutapoteza kazi yetu wote.
Unaona vitu ambavyo vinaharibu majina ya hawa jamaa? Sio mambo makubwa makubwa ya kwamba alipika ndugu yake, ya kwamba alimuua mama yake, ila ni mambo madogo madogo ambayo yanafanyika katika maisha yetu ya kila siku, kama kuongea uongo, kudanganya na wizi ndogo ndogo. Hii ndio inaharibu majina ya hawa jamaa.
Je, unaonaje tukimpendekeza Tom? Tom akisema atafanya jambo, yeye hukifanya. Unakumbuka jamaa mmoja ambaye aliangusha pesa tukiwa jijini? Hakuna mtu hata mmoja ambaye alituona, lakini Tom aliokota zile pesa na kumkimbizia yule jamaa.
Ndio, Tom ni mtu mwaminifu. Tunaenda kumpendekeza Tom kwa tajiri.
Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe alisema, aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia, na aliye dhalimu katika lililo dogo huwa dhalimu katika lililo kubwa pia. Unaona, katika mazoea yako ya kila siku ya kuwa mwaminifu ama kutokuwa mwaminifu, unajenga jina lako na maisha yako. Je, wewe utaaminika ama hautaaminika? Ninajua kile ambacho baadhi yenu mnafikiria. Ninafurahia Tom. Hata hivyo, mimi mwenyewe sijakuwa mwaminifu. Nimeharibika. Na kwa sababu ya hiyo nasema la, la, la. Nimefanya makosa kama hayo mimi mwenyewe. Ikiwa kama wewe umeharibika, mimi pia nimeharibika. Lakini sijaharibika. Yesu Kristo ameniokoa, amesamehe dhambi zangu na nimebadilisha mienendo yangu. Kwa sababu ya kazi njema ya Mungu katika maisha yangu, ninakataa uongo, udanganyifu na wizi. Na nimeanza kuwa mtu ambaye anaaminika zaidi na zaidi. Wewe pia unaweza ikiwa utapeana maisha yako kwa Mungu. Zawadi ya kuwa mwaminifu ni kubwa mno. Hapa kuna andiko moja la mwisho ambalo nataka kuhimiza nalo. Methali 10:9. Aendaye kwa unyofu huenda salama, bali apotoshaye njia zake atajulikana. Asante kwa kutazama na Mungu wa amani akubariki.